Hello wapendwa, karibuni tena kwa mara nyingine kwenye chaneli yangu. Leo tutakwenda kushona mkono au ni mkono wa blouse, unaweza pia ukashonea hata kwenye gauni. Ni mshono mzuri sana, mkono huu umetulia sana, afu ni simple sana, rahisi kukata na kushona. Hapo tayari mkono wetu tumeshaukata na hicho ni kitambaa chetu ambacho kina urefu wa 19.5. Hapo tutakwenda kukiunga kama hivyo unavyoona. Upana wake ulikuwa ni inchi 4. Hapo utakwenda kushona hapo. Hapo tumeshashona hicho kipande chetu. Tutakwenda kugeuza kama hivyo ninavyoonyesha hapo. Ehe, hapo tayari tumeshageuza. Sasa kinachofuata hapa, kuna huo mstari katikati hapo kwenye hicho kitambaa cha mkono. Huo mstari wa katikati, unachukua kitambaa chako hicho ulichokishona hapo, unahakikisha ule mstari ambao pale uliposhona ndo panakuwa katikati. Alafu unageuza kama hivyo, utaweka hapo katikati ya huo mstari kama hivyo. Tutakunjia marinda, tutakunjia marinda. Tutakunjia marinda kama hivyo unavyoona hapo naonyesha. Tutakunja marinda. Ehe, hapo sasa weka hivyo. Hayo ni marinda. Sasa utakwenda kushonea hapo kwa kukunja kama hivyo unavyoona hapo, nimekunja marinda, lakini usifike mpaka mwisho kwa sababu pia kuna kitambaa kingine ambacho tutakiunga kwa chini huku kama hivyo. Hapo tayari. Hiki ni kitambaa chetu ambacho tutakwenda kukiunga chini kwenye mkono wetu, chenye kidogo ni kirefu. Upana wake ni inchi 6. Upana wake ni inchi 6. Na urefu wote wa kitambaa chetu hiki ni inchi 42. Ni inchi 42. Inchi 42 kama hivyo unavyoonyesha hapo. Utakwenda kuweka hivyo kitambaa chako cha mkono, na hiki utakwenda kukishona hapo pembeni. Utashona kwanza kusudi kukiunga ili tupate inchi 3. Tutashona hivyo. Hapo tayari tumeshashona. Tutageuza kitambaa chetu. Kama kawaida, ule mstari ambao tumeunga kule, huo utatakiwa ukae katikati kama hivyo. Utaweka katikati, utachukua kitambaa chako cha mkono, utakiweka hapo, alafu utaweka hicho kitambaa kwa juu kama hivyo unavyoona hapo. Tutakwenda kutengeneza pia marinda yetu kama kawaida. Ni rahisi sana na ni simple, simple, simple sana. Ehe, kama hivyo. Kashone sasa. Wapendwa, karibuni sana Denblessing Creations. Hapa tunashona, tutapendeza na tutacheka pamoja kwa ubunifu zaidi wa mikoba, nguo na kila kitu kizuri. Vyote tutavipata hapa. Huu ndio wakati wa kung'ara. Kwa hiyo kaa karibu, tuanze safari ya ubunifu na mitindo yenye furaha na msisimko. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli yangu, tafadhali subscribe, like, comment na share kwa wengine ili tukue kwa pamoja. Ehe. Hapo kama unavyoona tumeweka huo urembo wetu hapo. Ni urembo ambao unaweza ukanunua dukani tu, hauna gharama sana. Ehe, tumeshaweka urembo wetu, tunakwenda sasa kushonea hivyo vishanga hapo.
Utashonea vishanga vyako hapo. Samahani kama utakuwa hauoni vizuri kwa sababu kamera yangu kidogo haiko vizuri sana, lakini natumai mtakuwa mmeelewa video yangu inachoelekeza. Hivyo tashona hizo shanga mpaka mwisho kabisa kule juu. Endelea tu kuzishona, angalia kwa makini vizuri hapo namna gani ninavyozishonea hapo. Hapo tayari tumeshashonea shanga zetu kwenye mkono kama hivyo unavyoona mkono.